Hata umaskini wa mtu na utajiri wa mtu unategemea na mtazamo wake. Uko mtazamo ambao ukiwa nao utakuwa maskini, na uko mtazamo ukiwa nao unakuwa tajiri. Kwa mfano, akasema moja kati ya mtazamo wa kimaskini ni kwamba maskini wengi wanaamini, watu wenye mtazamo wa kimaskini, mtazamo wa kimaskini wanasema kwamba msaada wangu uko nje. Sawa? Wanajiuliza nani atanisaidia? Unaelewa? Leo hii nikikwambia kwa mfano, kinachokuzuia kufika kwenye maisha unayoyataka sio kitu cha nje, ni wewe mwenyewe. Wengi hamtaamini. Na wengi, hata mimi naweza nilikuwa nafikiria hivyo. Lakini later on I came to realize kwamba tatizo sio mtu wa nje, tatizo ni mimi. Bwana asifiwe. Mara nyingi watu ambao wanataka msaada wapati, na watu ambao hawahitaji msaada ndio wanapata. Why? Kwa sababu you don't get help to the dimension of your cries. You get help to the dimension of your growth and maturity. Sawa? Haupati msaada kwa kiwango cha machozi yako, unapata msaada kwa kiwango cha jinsi ambavyo umekuwa na kukomaa.